Mtukanaji,
Ingawa hapo mwanzo nalikuwa mtukanaji,
mwenye kuuzi,
mwenye kuuzi, mwenye kuuzi watu, mwenye jeuri,
mwenye kuuzi watu, mwenye jeuri, lakini nalipata rehema.
lakini nalipata rehema. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akuhesabu yote uliyokuwa ukiyafanya huko kabla hujamjua. Yeye alikudhamini na bado akakurehemu na tena akakuweka kama mtumishi wake. Utumishi wake unavyokuja mahali hapa ukamtumikia Mungu kwa njia ya sadaka, kuisapoti kazi ya Mungu, tayari wewe ni mtumishi wa Mungu. Haleluya! Maana mtu muovu hawezi kuwaza mambo mema ndani ya nyumba ya Mungu. Mtu muovu hawezi kuwaza kuja kanisani. Mtu muovu hawezi kuwaza kuomba. Mtu muovu ibada haikai ndani yake. Haleluya!
Amen.
Kwa hiyo anasema mwanzo kabla Mungu hajamdhamini kumfanya kama mtumishi wake, alikuwa mtukanaji, alikuwa akiwauzi watu, alikuwa akifanya mambo mengi mabaya, lakini kwa rehema za Bwana Mungu yeye hakumhesabia haya yote. Mungu alimdhamini na bado akaendelea kumweka kuwa mtumishi wake. Ndio maana leo tunamsoma mahali hapa. Haleluya! Hata wewe ulioko mahali hapa, mtu wa Mungu, usijidharau jinsi ulivyo. Hebu mshukuru Mungu, mwambie Mungu, ninakushukuru kwa sababu nilikuwa mtukanaji, kwa sababu nilikuwa mlevi, kwa sababu nilikuwa mzinzi, lakini hukuniangalia na hayo yote. Wewe ulinidhamini na ukanirehemu. Ndio maana leo umenifungulia mlango nikaingia katika kanisa la Nuru Duniani.
Amen.
Mungu, ninakushukuru. Hebu mshukuru Mungu kwa wewe kufika mahali hapa siku ya leo. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mwambie tu Mungu ninakushukuru. Haleluya. Ukitaka kuishi maisha matakatifu, kuwa mtu unayejitazama kwamba nilikuwa wapi na sasa niko wapi na ni kwa sababu gani niko mahali hapa. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kila kuitwapo leo. Hakuna mtu ambaye hajapitia huko alikotoka. Hakuna mtu aliyekuja mahali hapa akiwa mtakatifu sana. Wote tumetengenezwa na Mungu na akatudhamini akatuleta tena mahali hapa. Haleluya.
Amen.
Ndio maana hata neno la Mungu linasema kumbuka ulipoanguka ili ukatubu na kurejea. Haleluya. Kwa hiyo mtu wa Mungu, wewe ulioko mahali hapa leo, ya kupasa umshukuru Mungu. Haleluya. Hebu mwambie tu Mungu asante kwa kunipa tu hii neema ya kuingia kwenye nyumba yako. Kuna watu pewa neema hii ya rehema kuingia mahali hapa, unatakiwa ujitathmini halafu na kumwambia Mungu asante. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea mtumishi wa Bwana.
Anasema
14 mstari.
14. Na neema ya Bwana wetu ilizidi sana,
Na neema ya Bwana wetu ilizidi sana. Bwana wetu nani? Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya. Endelea mtumishi wa Bwana.
pamoja na imani na upendo
Pamoja na imani na upendo. Kumbe imani na upendo ni vitu viwili ambavyo vinaambatana. Haleluya. Kumbe ukiwa na imani, upendo hauwezi kukaa mbali na wewe. Haleluya. Yaani imani na upendo ni vitu ambavyo vinaambatana. Endelea mtumishi wa Bwana.
lililo katika Kristo Yesu.
Lililo katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapaswa kumshukuru Mungu. Haleluya. Tunapaswa kumshukuru Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome tena Zaburi 136 mstari wa kwanza. Mungu kwa pale alikokutoa mpaka hapo uliko sasa, unapaswa kumshukuru nani? Mungu. Hata kwa kukupa baba wa kiroho anayekusimamia kiroho, unapaswa kumwambia Mungu asante. Hata kwa uzima tu ulionao, mwambie Mungu asante. Kwenye shukurani kuna kuvushwa ng'ambo nyingine, kwenye shukurani kuna kutendewa mambo mengine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, tujifunze kumshukuru Mungu, tusiwe wanung'unikaji tu. Maana sisi sasa hivi kizazi cha sasa Ni wepesi wa kuomba, lakini namna ya kushukuru, yani katika eneo ambalo adui amewafunga watu ni eneo la shukrani. Hebu jiulize, ndani ya hii wiki nzima umekuwa mhitaji, lakini muda uliyetenga hata dakika 5 tu kupiga magoti kumwambia Mungu asante. Ni nani hapa amefanya hivyo kwa uaminifu wiki hii nzima? Wiki tu, tuachane kuanzia Januari mpaka mwezi huu. Haleluya. Kwa hiyo watu wa Mungu tujifunze kumshukuru nani? Mungu. Yaani tumwambie Mungu asante. Hata kuna wakati unapitia kwenye magumu, jifunze tu hata kumwambia Mungu asante kwenye hayo magumu. Pengine kuna jambo unalikabiliana nalo. Aidha tuseme kama sisi wa mama, mwanaume ukimwambia hivi, ukimwambia kushoto anakuambia kulia, ukimwambia kulia anakuambia kushoto. Sasa hilo ni jambo ambalo umekuwa ukilibeba kwa muda mrefu, yani mpaka saa zingine inafika mahali ni kama vile unachoka. Lakini sasa inatakiwa ubadilishe yale maombi. Si umekuwa ukiomba sana kwamba Mungu naomba ubadilishe mume wangu, Mungu naomba, tenga hata muda, andaa sadaka yako, njoo kwa Baba, unamwambia Baba, hii ni sadaka yangu ya shukrani. Baba, ninaomba, namshukuru Mungu kwa sababu amembadilisha mume wangu, hata kama yuko katikati ya uzinzi, hata kama yuko katikati ya ulevi. Yaani unabadilisha yale maombi, unamwambia Mungu ninakushukuru kwa sababu umembadilisha mume wangu. Mungu ninakushukuru kwa sababu umewabadilisha watoto wangu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo ambalo ni gumu, lakini ukilisubutu linawezekana. Haleluya! Kwa imani, tumesema imani inaambatana na upendo. Kwa hiyo kwa imani unabadilisha maombi yako. Haleluya! Twende mtumishi wa Bwana.
Anasema, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Haleluya!
Amina.
Huyo ni nani anasema? Ni Mungu anasema mshukuruni. Kwa hiyo shukurani haipaswi tu kwamba useme nitashukuru tu wakati unapata. Nimewaambia kwamba kuna wakati unaona mambo yanagoma. Hebu badilisha yale maombi. Badilisha yale maombi. Ulikuwa ukiomba maombi tu, Mungu nataka mtoto, Mungu nataka uchumi wangu uwe mzuri, lakini hali ni ile ile. Hebu badilisha siku ya leo hayo maombi, mwambie Mungu ninakushukuru kwa sababu biashara yangu imeshakaa vizuri, mke wangu ameshabadilika, mume wangu ameshabadilika, watoto wangu wanashika namba moja. Ulikuwa ukiwaombea watoto washike namba moja shuleni, lakini kila akifanya mtihani analeta sifuri. Hebu mshukuru Mungu, lakini unamshukuruje Mungu kwa njia ya sadaka? Haleluya! Hebu toa sadaka yako. Watu wa Mungu, katika eneo ambalo adui analizuia kanisa ni eneo la shukrani. Maombi yetu sasa hivi kanisani yamekuwa ni maombi mengi ni ya kupiga, ni maombi tu ya kumnung'unikia Mungu. Sometimes kuna maombi ni ya kumnung'unikia Mungu, hasa na yeye Mungu anatulia kimya. Jimguse Mungu kwa njia ya sadaka, kwa kumshukuru. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Endelea mtumishi wa Bwana.
Mshukuruni Mungu wa miungu, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Mshukuruni Mungu wa miungu. Hiyo ni shukrani, kwa maana fadhili zake ni za milele. Fadhili za Mungu ni za milele. Mungu hajawahi kukuwazia mabaya hata siku moja. Mungu hajawahi kukuwazia hayo maisha unayoishi hata siku moja, lakini anachotaka ni moyo wa shukrani. Haleluya! Anataka moyo wa shukrani. Ni kama tu wewe mwanadamu, unajua Mungu huamini, kuna muda na mtafakari Mungu. Maisha ya kimwili unayeishi, yaani ukikaa ukijitafakari, kwa mfano wewe umempa mtu kitu mara ya kwanza hakuambia asante, hata kama kwa sehemu ndogo tu hakuambia asante. Ukampa mara ya pili harudishi asante, mara ya tatu asante. Inafika mahali na unavunjika nini? Moyo. Kwa hiyo inatakiwa tujifunze kumshukuru Mungu. Kuna wakati unabadilisha, Mungu ninakushukuru, tangu Januari mpaka mwezi huu nimesimama na baba wangu wa kiroho. Maana hakuna mtu ambaye hajatendewa mahali hapa. Mimi naamini, mimi mwenyewe nilipokuja mahali hapa kuna ambaye nimetendewa. Hata kama kuna bado ambaye nayaomba, lakini kuna ambaye nimefanyaje? Nimetendewa. Je, nimerudi kumshukuru Mungu kwa hilo alilonitendea, au bado naendelea kusema Mungu tenda kwa watoto wangu, Mungu tenda kwa mume wangu, Mungu? Yani sisi ni Mungu tenda tu. Ile namna ya kurudi kumwambia Mungu asante hakuna. Watu wa Mungu, kanisa la Mungu, katika eneo ambalo kanisa limefungwa ni eneo la kusema Asante wa Kristo, maana kanisa ni mimi na wewe. Kwenye eneo la kusema asante, tujifunze kumshukuru Mungu kwa kila jambo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Twende mtumishi wa Bwana chapchapu.
Mstari wa 3 unasema, mshukuruni Bwana wa mabwana, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Mshukuruni Bwana wa mabwana, kwa maana fadhili zake za nini? Ni za milele. Mungu ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu mwenye nguvu. Haleluya! Bwana wa mabwana. Yaani hakuna bwana mwingine anayefananishwa. Yaani ukimuona, yaani saa zingine watu wa Mungu, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa nini wa duniani watushinde? Na wakati sisi watu wa Mungu tumepewa maarifa. Haleluya! Tunatakiwa tuwe na maarifa. Wewe Mkristo ulioko mahali hapa, kuna wakati inatakiwa ukiona mambo haiendi kwa kuwekewa mkono, tafuta njia mbadala. Haleluya!
Amen.
Njia mbadala ni nini? Hapa kwenye nyumba ya Mungu kuna makazi mengi. Haleluya! Ukija kwenye nyumba ya Mungu ukosi kazi, wewe njoo tu kwenye nyumba ya Mungu. Kuna maua ya kumwaga pale maji. Hivi maji yako pale, uwanja wa Bwana unakuwa pakame. Haleluya!
Amen.
Alafu wewe unaendelea kumwambia Mungu, naomba ubadilishe mume wangu. Kumbe uende ungekuja ukachukua ndoo ukachota maji pale ukamwaga kwenye ile maua bila hata kuwekewa na baba mkono, tayari Mungu anaenda kubadilisha yule mume wako. Haleluya! Watu wa Mungu tuwe na akili nyingi kwenye nyumba ya Mungu. Wewe mwana nuru duniani hutakiwi ufananishwe na mtu wa nje. Haleluya! Tunatakiwa tumzidi shetani. Hata kama una sadaka ya pesa, toa sadaka ya muda wako, toa sadaka ya nguvu zako, toa sadaka zako kuja kwenye nyumba ya Mungu. Haleluya! Wamama wa nuru duniani, tusipotumia akili kutembea na baba yetu wa kiroho, kuna wingu litatuacha. Haleluya! Kuna wingu litatufanyaje? Litatuacha. Kuna mengi yatatuacha. Ukimwona mtu kila akisikia maombi iko mahali fulani anakimbia. Akisikia kuna mtumishi fulani anakimbia. Akisikia kuna mahubiri mahali fulani anakimbia. Mchunguze huyo mtu ndani ya kanisa vizuri, kuna uwajibu ambaye hafanyi. Haleluya! Na hata uende wapi, uende mashariki, uende magharibi, uende kaskazini, usipofuata sheria na kanuni, hali ni ile ile.
Amen.
Haleluya! Kwa hiyo tujifunze kwenda na sheria ya madhabahu. Baba yako amekuja, amekuponya, amekupa kupiga hatua moja, na wewe piga